Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kama sikosei, sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 asema, amri hii ninayokuamuru leo utaishika na kuitenda, upate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtamiliki. Ni sawa eh? Nawe utakumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze. Angalia, ni taifa lake, ni watu wake, anawapeleka nchi ya ahadi, lakini kwa nini anahangaika sasa kuanza kuwatweza? Angalia, aseme ili awatweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zangu ama sivyo. Kuitwa watumishi wa Mungu si shida. Kupewa maono, umepewa maono makubwa, lakini saa inafika ili uungu wa Mungu kamilike ndani yako na yale maono yatimie kwako. Kama umeitiwa ulimwengu kwenye huduma yako, umeitiwa ulimwengu kwenye biashara yako, umeitiwa ulimwengu kwenye elimu, umeitiwa nchi ngazi fulani, na unajua ni Mungu, itafika wakati utaona kama Mungu anakusumbua. Maana lengo lake, mara atakwambia kaa mbele zangu kwa muda fulani, toa sadaka yangu kwa ajili ya kitu fulani. Unapotoa sadaka unaona na Mungu anajifunua, anaongea na wewe kama alivyoongea na Abraham. Saa ingine atakwambia mambo ya siri ambayo watu wengine hawajui, na hata ukiwaambia hawakuelewi. Halafu anakuambia nyamaza, ama anakuambia nenda kaseme. Kwa nini anafanya hivi? Nikamwambia kusudi la kutoa maagizo haya, Mungu anataka kuthibitisha moyo, maana moyo wa mwanadamu huo unageuka, na hasa pale ambapo anapoona mema yanaanza kutimia kwake, moyo wa mwanadamu unageuka. Moyo wa mwanadamu huo unataka kupanga vitu vyake. Sauli ni mfalme. Sauli amechaguliwa na Mungu. Sauli amepakwa mafuta kwa uongozi wa nani? Wa Mungu. Sauli alijua ameagizwa kitu gani Mungu ambaye hapendi. Aliwaangamiza wachawi wote na waganga nyakati zake. Akatawala kwa amani kwa uongozi wa Mungu. Lakini angalia alipopata umaarufu, hakutaka tena kuyasikiliza maagizo ya nani? Ya Mungu. Sene sawa? Hakutaka kuyasikiliza maagizo. Na maagizo kwa watumishi wa Mungu ni vitu vya msingi sana. Sauli akakataa kusikiliza. Si kwamba haelewi, anaelewa. Anaambiwa nenda wamalize Waamaleki, angamiza kabisa. Hata kama mama amejifungua jana, angamiza. Hata kama una mifugo, angamiza. Hata kama unaona pesa, angamiza kila kitu. Yeye akaenda kaangamiza, alafu akachagua ng'ombe wanono na nini, alafu anadanganya kuja kumpolea Bwana Mungu nini? Sadaka. Kwani Mungu alimwambia ukanitolee sadaka? Yeye aliambiwa nenda ukaangamize. Ilikuwa ni maagizo. Tunaona mwisho ilichotokea nini? Nabii Samueli anaambiwa na Mungu, ninajuta kumchagua nani? Sauli, kwa sababu hakufuata maagizo yangu. Ameacha kufuata maagizo yangu. Basi mwanaume anakwenda kupewa taarifa, badala aporomoke anyenyekee, anamwambia we, uone watu wote leo niangalia, ni heshima, tumeleta hiyo sadaka tumtolee Bwana Mungu wako. Saa hiyo yeye anatafutwa, yuko uwandani, ameenda kujenga mnara. Kiburi cha uzima, nilisema jana. Angalia watu wa leo wangapi wakiinuliwa ambao wanajenga minara yao. Wengine wanaamuru mpaka na dini zao zikae zinavyotakiwa. Wengine anaamua kwa sababu wewe ni pastor, kwa sababu huninyenyekei sana, na kupeleka mbuga ya magadi. Kama kuna kitu inaitwa mbuga ya magadi porini ambapo hakuna hata msaada, wewe si ndio uko kwenye dini yangu, mimi si ni boss wako. Mbuga ya magadi. Wengine mbuga ya machinjio. Nenda huko. Na hata utajua naendelea, endelea huko. Kumbe kwa sababu gani? Unajenga mnara kwa sababu hutaki kumsikiliza Mungu. Sauli akajenga mnara, akakataa kumtii Mungu.
Mwisho alipojua Mungu amemkataa, akajaribu kumlazimisha na mtumishi wa Mungu nani? Samueli, ili waabudu pamoja, kwa sababu watu watamuelewaje. Aliposhika vazi lake, vazi la Samueli likafanyaje? Likararuka pa. Alafu akamwambia, sikiliza, asema Bwana, kuanzia sasa ufalme wako umekataliwa, umeraruliwa. Kuanzia hapo ndio akaanza kujuta, asema, nimewasikiliza hawa wanadamu, ni kwa sababu niliwaogopa hawa wanadamu. Unapokwenda kuongoza kanisa, nikakwambia hivi, Mungu atakuletea matajiri, atakuletea na maskini. Halafu unapoinuliwa, kama hutaki kutii sauti ya Mungu, ni hatari. Unapoona watu wanakuja wenye uwezo, aliyewapa ule uwezo ni Mungu huyo huyo ambao wewe unamtumikia. Si ni sawa? Hiyo ni nafasi tu Mungu anakuangalia ili upate kunyenyekea kwake Mungu. Unaponyenyekea kwake Mungu, Mungu atakufungulia milango. Usiwategemee kwa sababu na watu kanisani. Kuna watu waliwategemea matajiri, walitegemea watu wenye nafasi, na Mungu akagoma akaistopisha mioyo yao ndani yao. Ghafla kaanza kuwatengenezea na masomo kama kana kwamba kwa sababu nawategemea. Kinachotokea nini? Kinachotokea kanisa linaharibika. Unaweza kusema sasa, Sumbe, unamaanisha nini? Ina maana tusiwategemee. Wategemee, lakini usiwaforce. Usiwaweke kama ndio, kwa sababu ili asitoke na mweka kuwa mzee wa kanisa. Wakati mbingu haijakwambia, utakuwa mwanzo wa kujenga mnara wako na sio wa Mungu. Na ukipishana na Mungu, sikiliza, utukufu wake utaondoka kwako. Na ukiondoka kwako, hata hao watu hutawaweza. Maana kumbuka, hukuwaleta, ni Mungu alikuleta. Wakati wewe usengine umenyenyekea miaka mitatu iliyopita, unapita kwenye shida, unapita unateswa na maadui, unalia, Mungu akwambia nitakuwa pamoja na wewe. Baada ya muda unaona anakuletea watu wenye nafasi. Alafu utakapoona wewe unawatetemea, ukiwa unawacha na unawapa na madhabahu.